Alhamdulillah, tunaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu na shani, tukizitaka sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wema sote, Allahumma amin.
Amin.
Watukufu wa Islam, mashekhe, walimu, viongozi wa mataasisi mbalimbali, wazee kwa vijana, kina baba na kina mama kwa ujumla, na nyote ambao mliohudhuria katika siku hii ya leo kupitia njia za mitandao na wale ambao wamehudhuria hapa. Jambo la kwanza, tunakutakieni amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe pamoja nanyi, tukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kwa hakika siku hii ya leo ni siku ambayo ni yenye furaha iliyokuwa kubwa kwetu kwa kuweza kukutana, kwa kuweza kukusanyika mahala kama vile hapa, ni kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wale ambao muda kama vile huu wanasubiria wapelekwe kunako nyumba zao za mwisho, yani makaburini. Wako wale ambao sisi kama vile muda huu tunazungumza wako kwenye mambomboni oxygen kwa ajili ya kuongezewa pumzi za kuongezea uhai wao. Wako wale ambao kwenye muda huu wengine wako kwenye mambo ya maovu, kitchen party, white party, baby show kama ni baby shower, ma reception tofauti. Lakini sisi Allah ametujalia taufiq ya kuweko mahala kama vile hapa, tukautikia wito wa Mwenyezi Mungu ambao anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu stajibu, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Enyi ambao mlioamini, itikieni nyito za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile hizi ambazo mlioitikia hapa, kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume. Kuitikia nyito kama vile hizi ni kumtii Mwenyezi Mungu na mtume. Na haya si kwa mengine, ni katika yale ambayo yanakupeni uhai, na uhai huu ni uhai wa roho. Kwa kila anayepotea, manake huyo maskini ya Mungu, uhai wa moyo unaondoka, na kila ambaye anaongoka, basi huyo anapata uhai wa moyo. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie uhai wa moyo kabla ya uhai wa kiwiliwili ambao tunaoishi ndanimo. Watukufu wa Islamu, siku hii ya leo mada yetu itakuwa ni katika suala zima kuishi na tauhidi katika nchi hizi za magharibi. Ndiyo itakuwa mada yetu. Kabla ya mada hiyo, nitaweza kumkaribu shekhe wangu, mwalimu wetu Sheikh Rama, muda dakika chache aweze kutufungulia kikao chetu hiki kwa maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingawa aya mbili tatu, ili tuweze kupata baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu Sheikh Rama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها، إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله، وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Shukran sana, Allah kubariki Sheikh Rama kwa kisomo cha Qur'ani. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa kisomo hichi cha Qur'ani.
Amin.
Naam, watukufu wa Islam, niendelee kusema ya kwamba Leo ni kwa mara ya kwanza baraza au umoja wa maduati wa walinganizi barani Ulaya wameandaa kongamano kama vile hili kwa mji huu wa Brussels au katika nchi hii ya Belgike, mahala hapa Brussels. Hiki ni kikao cha kwanza umoja wa maduati wameanza kuviandaa katika vikao vingi ambavyo vimepangiliwa kutarajiwa insha Allah siku za mbele kwa ajili ya madesante sehemu tofauti. Umoja huo au baraza hilo linaloongozwa na shekhe wetu, mwalimu wetu Sheikh Salim Isa Kirungi ndiye kiongozi wa baraza hilo au kiongozi wa maduati katika bara hili la Ulaya. Kwa maana hiyo, baada ya hayo na kuyazungumza hayo, program ya siku hii ya leo tutaanza kikao chetu baada ya Qur'ani na ufunguzi au neno la makaribisho ambalo litakalotolewa na Sheikh Nasr hapa. Baada ya hapo, muhadhiri wa kwanza atasimama na mada ambayo inasema nini tauhid. Kama vile mlivyoona kwenye mazungumzo yetu tumeandika, maana leo tutakuja kuzungumzia suala la tauhid. Nini hii maana tauhid ni nini? Huenda tukawa tunasikia tauhid lakini hatujafahamu nini tauhidi. Baada ya muhadhara huo, kisha kutakuwa muhadhara wa pili ambao utakaotufahamisha sasa nini vitu ambavyo vinaweza kuivunja hiyo tauhid. Muhadhara wa tatu utakuwa ni hali ya sasa ambayo imekithiri katika jamii za Waislamu ulimwenguni. Tumezoea miaka inakwisha labda mizuka barabarani, tumezoea labda miaka inakwisha huko nyumbani mambo tofauti, watu wanakwenda kukiba wo kwa wafumu. Kwa nini? Kadiri dunia inavyokwenda na kasi, ndivyo na sheitani anakwenda anazitengeneza mbinu mpya mpya za kuwapotosha watu, za kuwapoteza watu katika njia za dunia ya kisasa. Na hilo atakuja Sheikh ambaye ni ustadh au maalim, muhadhara ambao atakuwa ni muhadhara wa mwisho, Sheikh Ahmad ndiye atakuja kutuonesha kutokana na dunia kwenye inavyokwenda na mbinu za kisasa za shirki ndani ya mitandao. Hiyo ndio itakuwa ni programu yetu ya leo kwa haraka zaidi na kuweza kuchunga muda biidhnillah jalla waala. Nitapenda nimwache kijana wenu, ndugu yenu, shekhe wenu, mtoto wa hapa Brussels, mnashinda naye, mnamuona, ndiye ambaye atakaye kukaribisheni katika muda kama vile huyu na neno la makaribisho. Karibu Sheikh Nasr.